Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nataka niwaonyeshe jinsi gani ya kupika wali mtamu balaa, the spicy carrot rice pamoja na ribs. Look at this guys, muonekano tu unakupa full picture ya taste. Kwa hiyo try this, na pia hakina longolongo katika upikaji wake na mahitaji yake pia sio mengi. Siku una furaha yako, ataka uenjoy chakula kitamu, try this na utakuja kuniambia, utaburudika na kuburudika tena. Ni kufuata tu maelekezo hatua kwa hatua na uwe na mahitaji kamili. Let's do it. Tuanze na kumarinate ribs. Chukua ribs, kitunguu swaumu, chumvi, limao, pilipili manga, tangawizi, changanya vizuri na baada ya hapo utaacha kwa muda dakika 30 au zaidi kwa ajili ya viungo vipate kuingia vizuri kwenye ribs zetu. Na baada ya muda utaanza kupika wali. Weka sufuria jikoni, weka maji, chumvi na mafuta, subiri maji yachemke. Utachukua mchele wako ambao umeosha vizuri na kuweka kwa ajili ya kuupika mpaka uive. Kwa hiyo utafunika na kuacha uive. Na baada ya hapo weka kaango chako jikoni na utaweka ribs zako. Huna haja ya kuweka mafuta kwa sababu ribs zenyewe zina mafuta ya kutosha. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni kuweka ribs zako vizuri katika kaango chako, na baada ya hapo utafunika na kuacha zijipike. Itatoa juice ile, I mean supu, ile supu ndo itaivisha ribs, na baada ya hapo supu ikishaisha itatoa mafuta. Mafuta hayo ndo yatajikaangia yenyewe, yatakaanga hizo ribs zenyewe. Kwa hiyo kazi yako ni kugeuza geuza tu. Ikiwa brown upande huu utageuza hivyo hivyo mpaka ziive kabisa na zikaukie. Then chukua kaango kingine, weka jikoni, weka mafuta, chukua na spices husika ambazo ni binzari nyembamba ya unga, nina karafuu, nina hiliki, nina coriander powder, alafu nina hiyo rai, hiyo mustard seeds, nina bay leaves na nina mdalasini ya hilo bao, sijui nisemeje nzima. Mungu wangu. Okay, kama hautapenda spices nzima nzima, unaweza ukasaga, yani ukazipasha moto bila mafuta alafu ukazisaga, utakuja kuchanganya baadaye. Lakini kama hautojali kama mimi, fanya kama mimi ninavyofanya, ziweke kwenye mafuta kama hivyo, na baada hapo utazikaanga bila kuziacha kwa muda mrefu, hata dakika moja nyingi. Then utakuja kuchukua carrot, utaweka, usiziache kwenye moto ili zisipate kuungua. Na baada ya kuweka carrot utaanza kuzikarangiza, niseme hivyo, kuzikaanga zipate kuchanganyikana vizuri, viungo vipate kuingia vizuri kwenye carrot, vienee vizuri kwenye carrot, yani kwa muda tu wa dakika 2. Na baada ya hapo vikishachanganyikana vizuri na umeona kidogo carrot zimepata kulainika kwa mbali, ndo utaepua kama hivyo utakavyoona. Na baada ya hapa hakikisha wali unakuwa uko tayari, ili ukishatoa tu hapa kwenye moto unazimimina direct katika sufuria yako ambayo yenye wali na kuanza kuchanganya. Kwa hakikisha wali wako nao pia uko tayari, ndio maana nimeanza kuupika mwanzoni kabisa. Na utachanganya vizuri kwa pamoja. Sasa look at the carrots, zimeingia viungo vizuri, kwa hiyo utazichanganya pamoja na wali ili na wali nao upate kuingia hiyo flavor ya carrot iliyojumlishwa na viungo. Kwa hiyo mambo yanakuwa mashallah. Kwa hiyo changanya taratibu mpaka viungo na carrot vipate kuingia kwenye wali vema, then utapakua chakula chako kinakuwa kiko tayari. Unaweza ukachanganyia pia pembeni kwenye bakuli pembeni. Then baada ya hapa ukishaweka wali wako katika chombo husika, then utatoa ribs, nazo pia zimekaukia vizuri. Look at this. Kama nilivyowaambia, ametoa mafuta na mafuta yale yale ndo amejikaangia hizo hizo zenyewe ribs. Kwa hiyo mafuta yenyewe ya ribs ndo amepata kukaanga ribs. Zitoe ribs zako, ziweke katika chombo chako ambacho cha wali. Unaweza kama ni ribs nyingi, wali mwingi, unaweza ukaweka kwa layer chini wali, unafuata ribs, unafunika tena wali juu ribs, hivyo hivyo unakuwa kama unafukia. Baada ya hapo sasa utaenjoy chakula chako na kipilipili pembeni, kinywaji cha aina yoyote. Chakula hichi asikwambie mtu ni kitamu mno. Try this guys, afu nipe feedback. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, this is the spicy carrot rice pamoja na ribs. Look at this.
Karibuni sana na muwe na siku njema. Usisahau tu kusubscribe katika channel yangu, kulike video yangu, na tutashare zaidi na kusikilizana zaidi wakati wa mbeleni. Kwaherini na muwe na siku njema. Bye.